Rais wa Lebanon Joseph Aoun amewataka wa Iran kuachana na Lebanon, akisema kwamba hii si nchi yenu. Rais huyo wa Lebanon ameshutumu Iran kwa kuitumia Lebanon kama nyenzo ya kujadiliana katika mzozo wake na Marekani na Israel. Katika mahojiano na CNN, Aoun alisema Teheran inatumia Lebanon kama karata ya mazungumzo katika mawasiliano yake na Washington, jambo alilolitaja kuwa lisilokubalika. Alitoa wito kwa Iran kuacha kuingilia masuala ya ndani ya Lebanon na kusisitiza kuwa maslahi ya nchi hiyo hayalingani na yale ya Iran. Akilenga moja kwa moja kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, Aoun alisema hii si nchi yenu, ni nchi yetu. Rais huyo pia alinukuliwa akisema kuwa kiongozi wa Hizbullah Naim Qassem hawakilishi wananchi wa Lebanon wote, lakini analiwakilisha kundi la wapiganaji la Hizbullah. Kauli hizo zimetolewa wakati juhudi mpya za kutekeleza makubaliano kusitisha mapigano kati ya Israel na Lebanon yakiendelea, na Aoun amesema makubaliano hayo yalifikiwa baada ya mazungumzo magumu na yanaweza kufungua njia ya amani ya kudumu. Kwa upande wake, kundi la wapiganaji la Hizbullah ambalo linaungwa mkono na Iran na ambalo halikushiriki katika mazungumzo hayo limekataa masharti ya makubaliano hayo. Kwa mujibu wa ikulu ya rais mjini Beirut, CNN imechapisha sehemu ya mahojiano hayo pekee, huku mahojiano kamili yakitarajiwa kurushwa hewani mnamo siku ya Jumatatu. Lakini wa Iran wanasemaje kutokana na kauli iliyotolewa na rais wa nchi ya Lebanon Bwana Joseph Aoun? Wa Iran wanasema na wametangaza wataendelea kuunga mkono Hizbullah huku makubaliano ya amani yakiwa mashakani. Iran imesisitiza kuendelea kuunga mkono Hizbullah na kuwataka Israel iondoe majeshi yake kusini mwa Lebanon, hatua inayodhihirisha changamoto inayoyakabili makubaliano ya muda yanayolenga kumaliza mzozo mpana kati ya Marekani na Iran. Teheran imeweka usitishaji wa mapigano kati ya Israel na Hizbullah kuwa sharti la makubaliano yoyote ya amani na Washington ambayo yanalenga kumaliza vita vya kikanda vilivyoingia mwezi wa 4 na kurejesha usafirishaji wa meli kupitia mlango wa Hormuz. Mapigano sasa kati ya Hizbullah na Israel yalianza mwanzoni mwa mwezi Machi na ni baada ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran. Hizbullah ikisema hatua zake zilikuwa za kuunga mkono Teheran na ni katika kulipiza kisasi juu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema vita hivyo haviwezi kumalizika bila kumalizika pia nchini Lebanon. Nchi ya Lebanon lazima ipate amani pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka maeneo iliyoyakalia. Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni, amesema katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Al Mayadeen. Kauli hiyo imekuja baada ya kiongozi mkuu wa Hizbullah Naim Qassem kukataa makubaliano yaliyoratibiwa na Marekani na Israel na serikali ya Lebanon ya kusitisha mapigano. Makubaliano hayo hayakutaja kuondolewa kwa majeshi ya Israel na Hizbullah haikushiriki katika mazungumzo hayo. Israel imeendelea kufanya mashambulizi kusini mwa Lebanon na imesema haitasitisha operesheni zake wala kuondoa majeshi yake nchini humo licha ya mvutano unaoongezeka na Marekani kuhusu mwelekeo wa vita hivyo. Hizbullah imesema mnamo Ijumaa kuwa imefanya mashambulizi mawili dhidi ya vikosi vya Israel kusini mwa Lebanon, mojawapo karibu na ngome iliyotekwa hivi karibuni. Wakati huo huo, vyombo vya usalama vya Lebanon vimeripoti mashambulizi ya anga ya Israel katika miji kadhaa ya kusini mwa nchi hiyo. Kiongozi wa Hizbullah Naim Qassem ametaka kuwepo kwa usitishaji kamili wa mapigano na kuondolewa kwa majeshi ya Israel nchini humo, huku afisa wa kundi hilo akithibitisha kuwa Hizbullah imekataa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa baada ya mazungumzo kati ya Israel na Lebanon huko Washington. Katika ujumbe wa maandishi aliorusha katika kituo cha televisheni cha Al-Manar, Qassem alisema usitishaji wa mapigano lazima uwe na kina na wa jumla, bila kutenganisha kusini mwa Lebanon na maeneo mengine ya nchi na bila kumpa adui wa Israel uhuru wa kuwa. Wajumbe kutoka Israel na Lebanon walifanya duru ya nne ya mazungumzo yaliyopatanishwa na Marekani mjini Washington siku ya Jumatano, ambapo walikubaliana kutekeleza usitishaji wa mapigano unaotegemea Hizbullah na kusitisha mashambulizi yake. Hata hivyo, afisa mmoja wa Hizbullah aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa alisema kundi hilo limekataa makubaliano hayo ambayo rais wa Lebanon Joseph Aoun alikuwa ameyataja kuwa fursa ya mwisho ya kufikia suluhu ya kudumu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.